Mara nyingi sigara huwa na nikotini, ambayo nikotini hiyo ikishaingia katika mwili mtu huwa vigumu sana kuacha kuvuta sigara. Kwa hiyo haimaanishi kwamba huwezi kuacha kuvuta sigara, hapana, ila huwa ni vigumu sana kwa mtu huyo kuacha kuvuta sigara. Lakini inawezekana mtu huyo kuacha kuvuta sigara. Kwa hiyo hii hupelekea nini? Hii hupelekea mtu kuwa na mazoea mabaya sasa ya kuvuta sigara. Kwa mfano, mtu akishamaliza kunywa chai tu lazima avute sigara, au mtu akishamaliza kula tu lazima avute sigara. Na ukiangalia hujikuta kwa mfano umeshaingia ndani usiku, unataka kulala, ushavua nguo, unakuta kwamba umesahau kununua sigara. Unavaa nguo, unafungua mlango, unaenda tena kununua sigara nje. Kimaanisha kwamba imeshakuathiri, lazima kile kitu upate, lazima uvute sigara. Au mara nyingine kwamba unakuta kwamba mtu mpaka chooni anaingia chooni, mtu anavuta sigara, kwamba imeshaingia mwilini. Kwamba sasa hatua ya kwanza ambayo itakusaidia kuwa na malengo. Jua kwa nini unataka kuacha kuvuta sigara. Ukishajua kwa nini unataka kuacha kuvuta sigara, itakusaidia kwamba katika maisha kila kitu kina malengo. Jiwekee au jiulize, mimi kwa nini nataka kuacha kuvuta sigara? Je, kwa afya yangu? Je, kwa kulinda watoto wangu? Je, ili nisije nikapata kensa? Kwa hiyo jambo la kwanza lazima ujue sababu inayokufanya wewe uache kuvuta sigara. Ukishajua sababu, basi itakusaidia kuchukua hatua zinazopaswa ili kuweza kuacha kuvuta sigara. Kwa hiyo hatua ya kwanza lazima ujue sababu ya kutaka kuacha kuvuta sigara. Hatua ya pili ni jiwekee tarehe ya kuacha kabisa kuvuta sigara. Kwa mfano, huu ni mwezi wa 4, unajiwekea tarehe, ikifika mwezi wa 8 tarehe 1, basi lazima niwe nimeshaacha kuvuta sigara. Kwa hiyo ikiwa una simu, katika simu kuna kalenda au una kalenda ya ukutani nyumbani, unapiga alama nyekundu kwamba hii tarehe hii ni tarehe yangu niwe nimeshaacha kuvuta sigara. Na sikushauri uache kuvuta sigara moja kwa moja, hiyo ni vigumu sana. Punguza kiwango cha kutumia sigara. Ikiwa unavuta pakti 2, basi punguza. Vuta pakti 1.5, vuta pakti 1, kidogo kidogo mpaka inapofika tarehe yako umeacha kuvuta kabisa. Kwa mfano unavuta sigara 10 kwa siku, basi fanya fanya unavuta sigara 8, unafanya nenda 5, 4, kidogo kidogo, mwisho unajipa mwezi mzima wa kutotumia sigara hata siku moja, wa kutovuta sigara hata kwa siku moja. Au kwa mfano leo ni Jumamosi, unavuta Jumapili, Jumatatu huvuti, Jumanne huvuti, Jumatano huvuti, Alhamisi unavuta moja. Kuona kwamba unajipunguzia kiwango cha kutumia sigara kidogo kidogo, kwa sababu sigara ikishaingia mwilini inakuwa ni shida kuacha. Tarehe ya kuacha kuvuta sigara, hiyo itakusaidia. Inaumiza lakini itakusaidia. Hatua nyingine, chukua hatua ya ujasiri. Kwa nini nasema hatua ya ujasiri? Ikiwa uko katika mpango wa kuacha kuvuta sigara na labda una pakti ya sigara iko mbele yako au una sigara umezinunua ziko mbele yako, fanya kitu kimoja, zivunje vunje zile sigara zote zote, zivunje vunje, kwa sababu ukishazivunja hutoweza tena kuzitumia. Kwa hiyo kwa siku hiyo itakuwa ishakusaidia wewe kutozitumia. Au zile sigara zimwagie maji. Kwa hiyo ukishazimwagia maji sigara inakuwa haiwezi tena kutumika kama kuweza kuitumia kwa kuivutia, hapana. Au zivunje vunje. Hiyo itakusaidia kwamba kwa siku ile itapita bila wewe kuvuta sigara. Kwa hiyo ni njia hii imesema ni njia ya ujasiri, kwa sababu ni vigumu kuvunja vunja sigara 20 huku unaziona, lakini fanya hivyo ikiwa unataka kuacha kuvuta sigara, zivunje vunje au zimwagie maji sigara zote. Hatua nyingine ni kujiondoa katika mazingira ambayo yatakuchochea wewe au yatakusababisha wewe uanze kuvuta sigara tena. Kwa hiyo huenda una marafiki au kuna maskani ambayo unapenda kukaa na sehemu hiyo kuna watu ambao wanatumia sigara. Sasa wewe uko katika kipindi ambacho unataka kuacha kuvuta sigara, alafu wakati huo huo unakaa sehemu ambazo watu wanavuta sigara, itakuwa ni vichekesho.
Na sigara ni moshi, kwa hiyo moshi ushakupata ule, ukishakolea mwilini utataka na wewe uanze tena kuvuta. Kwa hiyo epuka sehemu au mazingira ambayo yatakusababishia wewe utamani tena kuvuta sigara. Labda una rafiki yako ambaye anatumia sigara, basi mwambie mimi niko katika mpango wa kuacha kuvuta sigara, kwa hiyo nisingependa wakati mimi naye tunazungumza huwa unavuta sigara. Au unamwambia kwamba ikiwa unavuta sigara yako basi vuta kabla ya kukutana na mimi, kwamba wewe uepuke yale mazingira ya kupata moshi wa sigara. Kwa hiyo epuka mazingira yote ambayo yatakusababisha wewe kuweza kupata sigara. Hata madukani, ukienda dukani mtu anaweza kukuambia mteja wako vipi leo hutaki. Kwa hiyo ni vizuri kuepuka mazingira ambayo yatakuchochea wewe uanze tena kutamani kuvuta sigara, na haitopendeza kwa sababu utakuwa katika hali nzuri ya kuacha, lakini itakusababishia kufuata. Hatua nyingine ni weka akiba ya pesa zako ambazo pesa hizo ulikuwa unatumia kununua sigara. Hebu siku moja wakati uko katika kipindi cha kuacha kuvuta sigara, zile pesa au bajeti ya sigara, zieke zile pesa. Kila siku zieke, zieke. Na ndani ya mwezi mmoja kisha angalia kiasi gani ambacho ulikuwa unatumia kwa kuvuta sigara. Huenda ukashtuka labda kiasi kikubwa sana, na labda kiasi hicho ungekitumia kwa mambo mengine yangekuletea faida katika maisha. Na au fanya hivi, labda una mke wako na mke wako anafurahi hatua ya wewe kuchukua ya kuacha kuvuta sigara, basi zile pesa wakati umeshazikusanya zimefika kiasi fulani au kiwango fulani, chukua zile pesa, nunua kitu ambacho atakipenda mke wako, mpe, kisha mwambie mke wangu, jinsi nilivyoacha kuvuta sigara, zile pesa hizi za sigara basi nimekununulia kitu fulani, au nunua kitu ambacho kitakuwa na faida katika familia yako. Kwa hiyo ile itakusababishia kwamba kumbe nilikuwa natumia kiwango kikubwa cha pesa kuharibu afya yangu, lakini pesa hizi hizi ningezitumia kwa mambo mengine basi yangeweza kuleta faida. Kwa hiyo hiyo itakusaidia. Angalia kiwango cha pesa ambacho unakitumia kununua sigara. Mwanzoni nilikwambia kwamba kuna watu wengine wao huvuta sigara baada ya kula au kunywa chai. Sasa upo katika kipindi cha kuacha kuvuta sigara na umeshamaliza kula au umeshamaliza kunywa chai. Je, wakati ule umekaa kizembezembe tu? Sasa hiyo ni mbaya na itakupelekea wewe kutafuta sigara uvute, kwa sababu ni mazoea yako. Ukimaliza kula tu au kunywa chai uvute sigara. Sasa fanya jambo lingine tofauti. Labda baada ya kuvuta sigara tafuta tunda, kula matunda wakati ule. Au baada ya kumaliza kunywa chai, kunywa maji mingi, kwamba ikufanye ufanye jambo lingine tofauti. Ikiwa umekaa kizembezembe, basi fanya mazoezi. Mazoezi yatakusaidia kuondosha mawazo yale ya kutamani kuvuta sigara na yatachangamsha akili na ubongo wako. Kwa hiyo hiyo itakusaidia. Kula vyakula vya kutosha vyenye vitamin, vyenye protini, itakusaidia kuacha mazoea haya ya kuvuta sigara. Na Mungu atakusaidia, kwani ni hatua nzuri ambayo unataka kuichukua ya kuacha kuvuta sigara. Ukifata hatua hizi na kuhakikishia utaacha kuvuta sigara, na watu wengi tu watakuja kunitafuta na kunishukuru. Fuata hatua hizi ambazo nimekupatia, zitakusaidia katika njia ya kuacha kuvuta sigara. Hii ni Theone TV. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.